Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu vinavyowajia hapa kila siku katika masaa haya ya jioni. Na leo hii mtazamaji, tukiwa na somo namba 323 lenye kichwa cha somo kinachosema mtikisiko au mpepeto mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Maana katikati ya pambano kuu la siku za mwisho, Mungu anataka kubainisha wale ambao hawamtumikii kabla Yesu hajaja tena duniani. Kila mtu atapata nafasi ya kuchagua jema au baya. Mtazamaji, ukweli na uongo vitadhihirika na kila mtu ataweza kujua na kuuelewa ukweli bila kujali kwamba anautii ama hautii. Na kadiri watakatifu watakavyojitenga na wale ambao wataharibiwa kama ngano ambayo iko tayari kuvunwa. Mungu anakusudia kwa wale wanao, anasema Mungu anakusudia kwa wale wanaomtumikia watiwe muhuri wake. Upo nami James katika masaa haya kama mwenyekiti. Lakini tupo naye mchungaji Paulo ambaye kazi yake ni kuwaamsha watu kutoka katika usingizi wa kiroho. Ninaomba nimkaribishe atupatie ombi. Baada ya ombi tuendelee. Karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tena haya masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Mungu, aliye Mungu kama wewe. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, ili tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la leo ni somo namba 323 lenye kichwa kinachosema mtikisiko au mpepeto mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na leo tutashughulikia sehemu ya kwanza, Kesho sehemu ya pili, na siku ya tatu sehemu ya tatu. The Great Shaking, mpepeto mkubwa au mtikisiko. Unajua mpepeto na zugwa zugwa hivi halafu vizuri kulia, vya hovyo kushoto.
Kushoto.
Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Petro wa pili 1:12 na Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32.
Fungu la maandiko linasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo.
Na hilo jingine,
Na anasema, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
asante. Kwa pamoja jamani. Wapendwa, tunashughulikia nini? Mtikisiko. Sawa jamani? Tuangalie upembuzi yakinifu. Anasema mtikisiko au mpepeto, shaking mkuu unaoendelea miongoni mwa wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato ni mojawapo ya jambo muhimu sana linalohitaji mjadala, na ndiyo maana nimelileta. Hili ndilo jambo la uzima na mauti juu ya mtikisiko au mpepeto unaovuka ufahamu wa jadi wa mtikisiko au mpepeto mkuu katika kila kizazi. Yaani hii shaking ya wakati huu, mpepeto wa wakati huu ni mkali zaidi kuliko ambao umepata kutokea katika vizazi vya nyuma. Mungu ana ujumbe maalum wa ukweli wa leo kwa kizazi hiki unaosababisha mambo mengine ya mtikisiko au mpepeto. Mambo haya yameongezeka kwa sababu uasi wa kanisa ni wa asili hasa ya kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Mambo yafuatayo kuhusu mtikisiko au mpepeto mkuu wa Adventista yanajumuisha hasa vipengele muhimu zaidi vya mtikisiko au mpepeto kwa mpangilio wa umuhimu wake. Nitafafanua kufuatia maelezo haya mafupi. Vipengele tunavyoviangalia, tunaanza namba 1. Ukweli juu ya uungu na uzushi wa Omega, yani Godhead na uzushi wa Omega ambao unatuletea Trinity, unaofundishwa juu ya swala hili la msingi sana la Ukristo na serikali ya Mungu. Namba 2, roho ya unabii juu ya asili ya Kristo, kwamba Kristo alikuja katika hali gani, prelapsarian au postlapsarian, nacho hicho kinaleta mpepeto. Namba 3, umuhimu wa shuhuda kutoka kwa Roho Mtakatifu na ukweli kwamba zitaendelea kuwa pamoja na masalio wa mwisho. Hawa wa liberal theologians wanatupilia mbali shuhuda, lakini watu wa Mungu wataendelea kuwa na shuhuda na zitaongoza kadri siku zinavyokaribia mwisho. Namba 4, chuki iliyotabiriwa juu ya shuhuda na Ellen G. White. Manabii daima wamekuwa wakemeaji wa dhambi na uasi. Manabii wa Biblia walichukiwa na kukashifiwa, na ndivyo itakavyokuwa kwa manabii wa siku za mwisho. Nisikie jamani. Namba 5, kanuni zinazounganishwa na Isaya 8:8 mstari wa 9 hadi wa 12 kama zinavyohusiana na sisi binafsi na kujihusisha kishirika kwa kanisa katika ekumene, kwamba mkijiunga na mataifa mtavunjwa, kulingana na Isaya 8:9 hadi 12, na kanisa limejiunga katika mchakato wa kiekumene. Huo nao ni mpepeto. Kubaki na kanisa lililojiunga na ekumene ni makosa. Namba 6, mwili kama hekalu la Mungu na ujumbe wa afya. Mwili wangu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ujumbe wa afya una sehemu gani? 7, ulinganifu wa moja kwa moja wa kivuli au kitu halisi kati ya uzoefu wa watu wateule wa kwanza wa Mungu, Israeli ya kale, na watu wake wateule tena wa pili wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato. Utimilifu wowote halisi wa Ezekieli 9 unalazimu kutoka kwingine kutokee. Nasikia jamani? Kwa sababu kulikuwa na ulazima wa kutoka katika kivuli. Ezekieli 9 isingetimizwa Kiuhalisia tena bila kujitenga kwingine kutoka kwa Israeli ya kiroho iliyo asi, iliyokuwa kwanza kanisa la SDA ambalo linafundisha uzushi wa Omega, kwamba kwa sababu limebugia Omega ya uasi kama ilivyokuwa kwa Wayahudi zamani, kwamba mabaki walijitenga, ndivyo na sasa hivi kuna haja ya kujitenga. Usiseme, usidanganywe kwamba matengenezo ni muhimu. Lazima kuna kujitenga tena kutoka katika lililokuwa kwanza kanisa lililochaguliwa, kanisa la SDA ambalo limeshindwa kushika ukweli, limeasi. Namba 8, Waadventista wa mchakato mpya, shirika jipya hauwezi kurejelewa kama kanisa kwa sababu mchakato huo umemuondoa Mungu na uwepo wake pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa. Na hivyo basi mchakato mpya ni sinagogi la Shetani, sambamba na Yesu alivyolipachika jina hilo shirika la Kiyahudi lililoasi. Namba 9, hatukupaswa kamwe kujiunga na mchakato au shirika lolote jipya, na kwamba ni kanisa lilokuwa kwanza safi ambalo limeunda mchakato baridi, mchakato mpya ulioasi, shirika jipya ambalo limemuondoa Mungu, na kwamba uasi wake kwa hakika utazidi kuongezeka kwa nguvu hadi Yesu atakapokuja. Usitegemee kwamba kanisa la SDA itafanya matengenezo. Viongozi wa kanisa wanawashutumu wana matengenezo wa kweli kwa kuunda shirika au mchakato mpya. Nasema wameanzisha kanisa jingine. Ninyi ndio mlioanzisha kanisa nini jingine, offshoot, chipukizi ndani yetu. Lakini ni wao ambao wamefanya hivyo, hasa wakati wana matengenezo wote wa kweli wanachofanya ni kupigania ukweli ambao mara moja ulitolewa kwa watakatifu, yani kanisa la kweli la SDA. Na Yuda 1:3 anakuambia, anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sio wana matengenezo wa kweli ambao wameondoa nguzo, mafundisho ya kihistoria na kubugia kwa nguvu matendo ya machukizo ya uasi. Sio wana matengenezo bali kanisa mama SDA. 10. Jinsi gani kwa dhahiri ahadi zisizo na masharti zilizotolewa kwa Israeli ya kale na ya kisasa ya kiroho, na kwa nini? Asema ahadi zote zimetolewa kwa masharti. Hawa wao Wayahudi walioasi kipindi cha Yesu na Wayahudi wa kisasa, wao wanadhani ahadi zilizotolewa hazina masharti, kwa sababu waliahidiwa kuirithi nchi, basi watairithi nchi bila kujali wanafanya nini. 11. Kila kitu muhimu kwa Ezekieli 9 ambacho kilitimizwa kiuhalisia juu ya Wayahudi walioasi kitatumika kama kivuli au kitu halisi cha kielelezo kwa Waadventista katika wakati huu wa mwisho. Huduma ya Yesu na wanafunzi wake ni mfano wa kivuli kile kile cha huduma ambayo waaminifu wanapaswa kuifuata wakati wa mwisho, na hii inajumuisha kutoka na kujitenga na kanisa lililoasi na kukutana katika makanisa ya nyumbani au popote wawili au watatu wamekusanyika pamoja kwa jina lake. Unasikia kwa jamani? Kipindi cha Yesu walitoka kwenye kanisa mama, kanisa la Sanhedrin, kanisa la Kiyahudi. Baada ya kujenga makanisa walianza kusalia wapi? Manyumbani. Kwa nini walisalia nyumbani? Walikuwa wanachukiwa, kila mmoja alikuwa na wanyanyapaa. Hata sisi kipindi chetu kuna lazima ya kutoka katika kanisa la SDA na kusalia nyumbani. Na ukweli huu unaleta nini? Shaking, mpepeto. Wengine wameshazoea tu kanisa tuzuri zuri, sijui sabato njema na mambo yake mema, kwenda kusalia nyumbani hawatakuwa tayari na hivyo watapotea. 12. Ufunuo mpya wa kushitua na kustaajabisha zaidi kwa wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato ni kwamba neno la Mungu linafundisha kwamba kweli kuna mwingine anayetoka katika mabaki ya mwisho kwa sababu ya uzushi wa Omega juu ya uungu.
Na ukengeufu wa kanisa la jina la SDA juu ya uungu, asili ya Kristo na ushiriki wa kiekumene uliokatazwa kabisa na Babeli iliyoanguka. Mmeona jamani? 13. Kuna uzito wa kanuni ya kuwajibika kishirika na uhusiano wake wa mtikisiko au mpepeto mkuu wa Waadventista, yaani kwamba corporate responsibility, kuwajibika kishirika, kwamba ikiwa unabaki na kanisa lililoasi utawajibika kishirika, unachotakiwa ni kutoka. Namba 14, uwiano wa moja kwa moja kati ya Wayahudi wa kale na Waadventista wa siku hizi kushindwa kutii masharti ya Mungu kiasi kwamba ahadi zake kwa wote wawili au makanisa yote mawili hazitatimizwa isipokuwa kwa masalio waaminifu wanaotoka au wanaojitenga katika kambi zote mbili, na kwamba Isaya 37 mstari wa 31 na 32 inahusu makundi haya mawili ambayo wakati mmoja yalikuwa yamechaguliwa. Kanisa la Kiyahudi kwanza walikuwa wamechaguliwa. Haya, kanisa la SDA kwanza lilikuwa limechaguliwa. Nini kimejiri? Wameenda kukumbatia ulimwengu, na hivyo kuna haja ya kuliacha na kujitenga nalo. 15. Mchakato mpya unaodai kuwa SDA kwa hakika umejiunganisha wenyewe na mchakato wa kiekumene unaodhibitiwa na majezuiti, mnasikia? Na kwamba sasa unashutumiwa hivyo ili uendelee kuunganishwa na mchakato huu wa kishetani, kama vile kanisa Katoliki limeshutumiwa na majezuiti kutokana na kashifa zake za ngono. Kanisa la mchakato mpya la SDA linalazimishwa kukubali ajenda ya Baraza la Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, kama inavyohusiana na kuenea na kukuza mchakato wa LGBTQ, si ndio? Lesbian, gays, yani hawa watu walioko kwenye nini, jinsia moja. Hii World Council of Churches inakumbatia kitendo kama hicho. Ukikuta hata Papa wa Vatican anakumbatia upumbavu kama huo. Sasa ili uendelee kuburuzwa vizuri kwa sababu umejiunga kwenye hiyo World Council of Churches, kanisa la SDA ndiyo maana linakubali mashoga kwa nini? Viongozi. Hata mkapiga kelele huku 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 pembeni halitabadilika. Namba 16, kitu namba 16 kinachosababisha mpepeto. Asema ili mchakato mpya wa SDA utubu, mnasikia? Ili utubu, na kitu ambacho sidhani kama ni rahisi, ungelazimika kukemea fundisho la Utatu Mtakatifu na kujiondoa wenyewe na kushutumu Baraza la Makanisa Ulimwenguni na mabaraza yake tanzu na vyama. Nasikia jamani, yani lijiengue kutoka kwenye World Council of Churches na michakato yote ya kiekumene, alafu likemea hadharani nini? Utatu Mtakatifu. Litafanyaje? Wanaoshikilia ngazi za juu walio wengi ni majezuiti. Sema kitendo hiki kwa upande wa mchakato mpya kingeufanya kuainishwa kama dhehebu lisilotambuliwa au kati, si ndio? Dhehebu lisilokuwa na utatu wao nalita nini? Kati. Na kwamba mchakato huo mpya ungependea kuhusishwa na mfumo wa Baali kuliko kuteseka na matokeo ya kuitwa dhehebu lisilotambuliwa au kati. Wakisha tupilia mbali Utatu Mtakatifu, watapoteza haki nyingi, na hii hawako tayari. 17. Mara tu baada ya kifo cha Ellen White, majezuiti walianza kutekeleza mipango yao ya kulitoa kanisa la SDA, na kwamba utaratibu wao wa kwanza wa shughuli ulihusisha uchafuzi wa mafundisho ya kweli ya asili ya ubinadamu wa Kristo katika kuzaliwa kwenye sura nyingine, na kisha taasisi ya fundisho kuu la Roma, fundisho la Utatu Mtakatifu linalofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Nitafafanua jinsi hii inavyotokea. Anasema 18, kuhusiana na swali juu ya kauli ya Ellen White kwa Stanton na Caldwell kwamba kilio kikuu kisingehusisha kuwaita watu kutoka katika kanisa la SDA kwa kuzingatia machinjo ya Ezekieli 9 kuanzia katika lilokuwa awali kanisa. Jibu linalowezekana kwa msomaji makini juu ya utume wa Roho Mtakatifu kuwatia nuru Wale wote ambao watatafuta kama hazina iliyofichwa ili kuangazwa, na ni wale tu wanaochimba katika mgodi wa ukweli ndio watakaoangazwa ipasavyo. Yaani huyu Stanton na Caldwell walitangulia mbali sana kipindi ambapo kanisa lilikuwa linapata Roho Mtakatifu miaka 1893 na kuliita kwamba kanisa la SDA imekuwa ni Babeli. Ilikuwa halijawa Babeli bado, lakini sasa hivi hapana, limeshakuwa Babeli. 19. Wote watakokosa wokovu ambao hawatatumia, wote wataokosa wokovu ambao hawatatumia kikamilifu uzito wa kanuni ya ushahidi au weight of evidence formula, pamoja na kuchimba katika migodi ya ukweli kama kwa hazina iliyofichwa. Wote ambao hawatafanya kazi hii, unasikia? Yaani wale wanaosoma juu juu tu hapana, wanaozamisha chini na kuchimba ukweli, asema hao kama hawataweza kuzamisha na kujifunza zaidi ukweli, anasema hawathamini zawadi ya uzima wa milele vya kutosha ili kuipata, na watatumia udanganyifu wenye nguvu sana kiasi kwamba wataamini uongo. Sambamba na hayo, hawataamini ukweli hata kama malaika atamfufua mmoja kutoka kwa wafu mbele yao. Yaani ni wale wanaojifunza ukweli kwa makini, kwa maombi na kuzamisha nini? Kuzamisha mpini chini kabisa na kuchimba ukweli. Hao ndio watajua mambo ya wakati huu. Namba 20. Mambo yote hapo juu ni miongoni mwa sababu kuu za mtikisiko au mpepeto mkuu unaoendelea katika Uadventista leo na hadi mwisho wa wakati. Jumbe zangu zitapokelewa na Waadventista walio wengi kwa dharau na dhihaka zile zile ambazo manabii wote wa Mungu walipokea kutoka kwa raia waasi wa siku zao, na kwamba mimi na wewe tusitarajie chochote tofauti. Wale tunaohubiri ujumbe huu usitarajie utapewa mikate au kusema yeye mtu wa Mungu. Watakushutumu, wachungaji watakushutumu, washiriki wao watakushutumu. Kwa sababu gani? Unaweka dhambi zao weupe. Ellen White alionyeshwa kwamba shuhuda zake zingekabiliana na chuki kali sana wakati wa mwisho, na jambo lile lile kuhusu ushuhuda wa Roho wa Mungu ameona inafaa kunitumia. Kwa mfano hapa mimi ninavyotumika na wengine, kunitumia katika kutoa kwa ulimwengu. Napohubiri ukweli huu, najua kwamba nimelinganisha Biblia na roho ya unabii, roho za manabii huwatii manabii, naleta kwenu, lakini usidhani ukweli huu wataupokea wengi. Wengi watatafuta shuhuda laini laini. Ndio maana hata napoleta exposition juu ya Godhead uungu, wengi wanakimbia. Kwa sababu gani? Oh, kuna nafsi moja, oh, kuna nafsi mbili, oh, sijui, ni kuchanganyikiwa tu. 21. Machukizo na maagizo hayo hapo juu kuhusu mwitikio sahihi kwao ndiyo sababu Mungu atatumia kalama ya unabii kwa wengine katika nyakati za mwisho ili kufafanua wazi wazi na kuthibitisha wajibu wa watu wake kuhusiana na machukizo haya. Maelekezo yanayotolewa humu kwa ajili ya watu wake kimsingi ni marudio ya mafundisho yaliyotolewa kwa watu wake wateule zamani. Mtikisiko au mpepeto kwa maagizo haya kunakosababishwa na kutendea kusababishwa miongoni mwa Waadventista ni mtikisiko au mpepeto ule ule ambao ulisababishwa miongoni mwa wafuasi wa kweli wa Kikristo wa Mungu hapo kale. Kweli hakuna jipya chini ya jua. Ukweli huu wa kweli unapaswa kuwafariji watu wa Mungu kwamba maagizo ninayotoa ni ya Bwana Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. 22. Njia nyingi ambazo uasi utazidi kuongezeka kwa nguvu zaidi hadi Yesu ajapo ni kwamba shetani ataleta mwendelezo wa ukengeufu unaotokana na wakala wake mkuu, yaani Baraza la Makanisa Ulimwenguni, World Council of Churches, na mabaraza yake madogo na mashirika, akiyalazimisha makanisa yote ambayo yameshirikiana Na wakala huyo mkuu wa Shetani. Yaani makanisa yote yaliyo chini ya World Council of Churches yatafuata sera zake. Anasema kwamba ujumbe ufuatao unatoka katika Bible Readings for the Home Circle, ukurasa 132. Nasikia ninatoa nyenzo hii kama kiambatanisho cha uwasilishaji wangu. Napoleta mpepeto huu, nimechukua hapa somo moja ili ujue kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kumbuka, baadhi ya kweli zinatumika katika enzi zote, na kwa hiyo ni ukweli wa leo kwa kila kizazi. Nyingine ni za tabia maalum na zinatumika kwa kizazi kimoja tu. Hizo sio muhimu sana. Hata hivyo, kwa sababu ya hili, kwa maana juu ya kukubalika au kukataliwa kwao kunategemea wokovu au hasara ya watu wa kizazi hicho. Wa aina hii ulikuwa ni ujumbe wa Nuhu wa gharika inayokuja. Kwa kizazi ambacho kilihubiriwa ujumbe huo ulikuwa ukweli wa leo. Kwa vizazi vya baadaye umekuwa ukweli uliopita na sio ukweli wa leo wa kupimwa. Vivyo hivyo, kama ujumbe wa kwanza wa kuja kwa Yohana Mbatizaji wa Masihi aliyekaribia ungetangazwa katika kizazi ama kabla au baada ya wakati wa Yohana, haungetumika, haungekuwa ukweli wa leo. Watu wa kizazi kilichotangulia hawangeishi kuona yakitimizwa, na kwa wale wanaoishi baada ya muda huo ingewekwa wakati usio sahihi. Si hivyo kwa kweli za jumla kama vile upendo, imani, tumaini, toba, utii, haki na rehema. Hizi daima ni katika msimu na za asili ya kuokoa wakati wote. Kweli za leo, hata hivyo, kila mara hujumuisha zote hizi na hivyo ni za kuokoa katika tabia na za muhimu sana. Bible Readings for the Home Circle, ukurasa 132 aya ya 17. Je, watu waliochaguliwa na Mungu walimpokea Kristo alipokuja? Eti nisomee Yohana 1:11. Tunaanza sasa somo hapa la nani kama Biblia yasema. Soma Yohana 1:11.
Inasema alikuja kwake na walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake na walio wake hawakufanya nini? Yaani Wayahudi amekuja kwao baada ya kusema haleluya Masihi umekuja, wakafanya nini?
Hawakumpokea, wakamkataa.
Wakamwangika msalabani. Kwa hiyo hakufanya nini? Hakumpokea. Tuendelee namba 18, aya ya 18. Je, walitoa sababu gani ya kutompokea? Hebu nisomee Yohana 9:29.
Inasema twajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, na mtu huyu hatujui alikotoka.
Ehe, hata wasabato wa sasa hivi tunajua kwamba Mungu alinena na nani? Na ile ni G. White. Lakini hao na matengenezo sijui wametoka wapi. Si ndio hivyo? Unasikia? Hakuna jambo jipya chini ya asema.
Chini ya jua.
Kumbuka, hiyo ndio ilikuwa shida. Hawakuwa na imani katika jambo lolote jipya. Walijua kwamba Mungu alinena kwa mkono wa Musa. Ilihitaji imani ndogo kuamini jambo hilo. Walihisi salama kabisa katika kumkubali, kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimedhihirisha kwamba alitumwa na Mungu. Wote waliweza kuona hilo. Lakini hapa palikuwa na mmoja ambaye ingawa alikuwa amekuja katika utimilizo wa unabii wa Musa na manabii kama Masihi wao ambaye walikuwa wanatazamia kwa muda mrefu, walihisi kulikuwa na hatari katika kumkubali kwa sababu hawakufahamu unabii unaohusiana naye na muda ulikuwa haujatosheleza ukweli wa madai yake. Ilihitaji imani kubwa sana, kinyume na tamaa yao ya kutembea kwa kuona, kumkubali Kristo. Pia ilitoa wito wa mabadiliko ya maoni katika baadhi ya mambo na matengenezo katika maisha. Basi wakamkataa, si ndio? Hata sasa hivi wito kama huu tunapoutoa unahitaji nini? Matengenezo na mabadiliko, lakini watu hawako tayari kuyapitia. Waliamini gharika, si ndio? Imani ambayo ilimwokoa Nuhu. Walimwamini Eliya pia na kudai imani katika manabii wote, lakini ilipofikia ukweli huu maalum kwa wakati wao au ukweli wa leo, walikataa kuukubali. Ndivyo ilivyokuwa katika enzi zote.
Na hivyo tunaweza kutarajia hiyo kuendelea kuwa hadi mwisho. Bible Readings for the Home Circle, ukurasa wa 133. Umesikia hapo jamani? Twende sura ya 30 ya kitabu cha The Bible Readings for the Home Circle, ukurasa 132 hadi 135. Juu ya ukweli wa leo. Tuanze, nisomee Yohana 10, hebu tuanze na swali la kwanza. Wanadamu hutakaswa kwa nini? Nisomee Yohana 17:17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ehe, asante. Namba 2. Mungu angetaka watu wote waje kwenye maarifa gani? Timotheo wa kwanza 2:4.
Anasema atakayetaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Haya, swali jingine la tatu. Baada ya kupokea ujuzi wa kweli, mtu anapaswa kufanya nini ili kutakaswa nao? Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 13.
Anasema Mungu amewateua tangu mwanzo mpate wokovu kwa kutakaswa na Roho na kuiamini kweli.
Asante. Ni nini zaidi ya kuamini tu ukweli ni muhimu? Petro wa kwanza 1:2 anasemaje?
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho hata mkapata kutii.
Asante. Namba 5. Kutii kweli kuna matokeo gani? Hebu nisomee mstari wa 22 wa kitabu kile kile.
Kwa kuwa mmezitakasa roho zenu kwa kuitii kweli katika Roho.
Haya. Kweli inapaswa kuthaminiwa jinsi gani? Mithali 23:23.
Inunue kweli wala usiiuze
Ehe. Kumbuka, yani nunua ukweli kwa kafara au gharama yoyote, na usiuze kwa kufikiria lolote, hata kama unauawa, si ndio jamani?
yoyote.
7. Je, Biblia inatambua kile kinachoweza kuitwa ukweli wa leo? Nisomee Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo.
Asante. Kumbuka, baadhi ya kweli zinatumika katika nyakati zote, na kwa hiyo ni ukweli wa leo kwa kila kizazi. Nyingine ni za tabia maalum na zinatumika kwa kizazi kimoja tu. Zenyewe sio muhimu sana, hata hivyo, kwa sababu ya hili, kwa maana juu ya kukubalika au kukataliwa kwao kunategemea wokovu au hasara ya watu wa kizazi hicho. Kwa aina hii ulikuwa ni ujumbe wa Nuhu wa gharika inayokuja. Kwa kizazi ambacho kilihubiriwa ujumbe huo ulikuwa ukweli wa leo. Kwa vizazi vya baadaye umekuwa ukweli uliopita na sio ujumbe wa leo, ujumbe wa kupimwa. Vivyo hivyo kama ujumbe wa kwanza wa kuja kwa Yohana Mbatizaji wa Masihi aliyekaribia ungetangazwa katika kizazi ama kabla au baada ya wakati wa Yohana, haungetumika, yaani haungekuwa ukweli wa leo. Watu wa kizazi kilichotangulia hawangeishi kuona ukitimizwa, na kwa wale wanaoishi baada ya muda huo ungewekwa wakati usio sahihi. Sio hivyo kwa kweli za jumla kama vile upendo, imani, tumaini, toba, utii, haki na rehema. Hizi daima ni katika msimu na zenye asili ya kuokoa wakati wote. Kweli za leo, hata hivyo, kila mara hujumuisha haya yote, na kwa hivyo ni za kuokoa katika tabia na zenye umuhimu mkuu. Kuja namba 8. Ni ujumbe gani wa pekee ulikuwa katika siku za Nuhu? Eti kulikuwa kuna ujumbe gani wa pekee? Mwanzo 6:13 na 14. Soma hapo.
Inasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Haya, asante. Namba 9. Nuhu alioneshaje imani yake katika ujumbe huo? Waebrania 11 mstari wa 7.
Nasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoka, anasema apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu.
Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Asante. Namba 10. Ni wangapi waliokolewa ndani ya safina? Petro wa kwanza 3:20 anasemaje?
Nasema uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Kwa hiyo watu wanane tu ndio walifanya nini?
Waliokoka kwa maji, waliangamia.
Wakati wengine walifanya nini? Ehe. Kumbuka, bila shaka wengi waliopotea katika gharika walishikilia kwa njia ya kawaida imani katika Mungu, lakini mtihani juu ya ukweli wa hili ulikuja na ujumbe maalum wa Nuhu, na tofauti kati ya imani yao na imani yake ilionekana wazi pale walipoikataa ile kweli iokoayo kwa wakati ule, yaani ujumbe wa onyo kuhusu gharika inayokuja. 11. Ni ujumbe gani wa pekee uliotolewa kwa Yona kwa ajili ya Ninawi? Nisomee Yona 3:3 hadi 4.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, bado siku 40 Ninawi utaangamizwa.
12. Ni nini kiliwaokoa watu kutokana na kupinduliwa kulikotabiriwa hao watu wa Ninawi? Soma mstari wa 5 hadi wa 10.
Inasema, basi watu wa Ninawi wakamwamini Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo miongoni mwao. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, na Mungu akaghairi mabaya ambayo alisema ya kwamba atawatenda, naye hakufanya.
Asante. Hiyo unaweza kuangalia pia katika Yeremia 18 mstari wa 7 hadi wa 10. Sema kumbuka, vivyo hivyo Mungu angeuepusha ulimwengu wa kabla ya gharika kama wangepokea ujumbe wa Nuhu na kuziacha njia zao mbaya. Hata sasa hivi Mungu anaweza kuiacha njia yake aliyokusudia kuifanya juu ya watu wake SDA ikiwa watafanya nini?
Watatubu.
Watatubu na kuacha njia mbaya, lakini wako tayari? Haya, 13. Utume maalum wa Yohana Mbatizaji ulikuwa upi? Yohana 1:6 na 7.
Nasema palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ehe.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, watu wote wapate kuamini kwa yeye.
Haya. Je, alijibu nini alipoulizwa kuhusu utume wake? Mstari wa 23.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyosema na nabii Isaya.
Alivyosema nabii Isaya.
Isaya.
Kristo alisema nini kuhusu wale waliokataa ujumbe wa Yohana? Luka 7:30.
Lakini Mafarisayo na wanasheria walilikataa lile shauri la Mungu juu yao wenyewe, kwa kuwa hawakubatizwa naye.
Hawakubatizwa naye. Hata sasa hivi unadhani kuna walio tayari kubatizwa kwa jina la Yesu kuja huku kwetu?
Hapana.
Ni wajeuri jeuri tu. 16. Wale waliobatizwa na Yohana walifanya nini? Nisomee mstari wa 29.
Na watu wote waliomsikia na watoza ushuru walimhesabia haki Mungu kwa kubatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Naona hapo. Kumbuka, yaani walimcha Mungu kwa tendo hili ambalo lilionyesha imani yao katika ukweli wake kwa wakati huo. 17. Je, watu waliochaguliwa na Mungu walimpokea Kristo alipokuja? Yohana 1:11.
Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
Ehe, hata sasa hivi anakuja kwa walio wake, kwani wana habari naye?
Hapana.
Haya. 18. Je, walitoa sababu gani ya kutompokea? Nisomee Yohana 9:29.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, lakini mtu huyu hatujui alipotoka.
Tunajua kwamba Mungu alisema na nani? Na Ellen G. White. Lakini hawa wana matengenezo, hatujui wanakotoka.
Wana matengenezo hatuwajui.
Kumbuka, hiyo ilikuwa shida. Hawakuwa na imani katika jambo lolote jipya. Walijua ya kwamba Mungu alinena kwa mkono wa Musa. Ilihitaji imani ndogo kuamini jambo hilo. Walihisi salama kabisa katika kumkubali, kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimedhihirisha kwamba alitumwa na Mungu. Wote waliweza kuona hilo.
Lakini hapa palikuwa na mmoja ambaye ingawa alikuwa amekuja katika utimilizo wa unabii wa Musa na manabii kama Masihi wao ambaye walikuwa wanatazamiwa kwa muda mrefu, walihisi kulikuwa na hatari katika kumkubali kwa sababu hawakufahamu unabii unaohusiana naye, na muda ulikuwa haujatosha ili kutosheleza ukweli wa madai yake. Ilihitaji imani kubwa sana, kinyume na tamaa yao ya kutembea kwa kuona ili kumkubali Kristo. Pia ilitoa wito wa mabadiliko ya maoni katika baadhi ya mambo na matengenezo katika maisha. Kwa hiyo wakamkataa. Waliamini katika gharika, imani ambayo ilimwokoa Nuhu. Walimwamini Eliya pia na kudai imani katika manabii wote. Lakini ilipofikia ukweli huu maalum kwa wakati wao, walikataa kuukubali. Hivyo ndivyo imekuwa katika nyakati zote, na hivyo tunaweza kutarajia kuendelea kuwa hadi mwisho. Usidhani kwamba kuna jambo jipya chini ya jua.
Ya jua.
Kwa hiyo kama walimkataa Yesu, hata leo hii, kwa sababu Ellen G. White amekufa, watasema Ellen G. White tunamkubali, lakini ninyi hatuwajui. Hata Ellen G. White angefufuka, bado kuna mambo aliyoandika ambayo yanapingana nao, bado wasingemkubali. 19. Kristo alisemaje juu ya wale waliomkataa? Kristo alisemaje juu ya wale waliomkataa walifikiri? Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 23, 29 na 30. Hebu nisomee hapo.
Inasema mnayajenga makaburi ya manabii
Mnajenga nini? Makaburi ya
na kuyapamba maziara ya wenye haki na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Nasema kumbuka wakati wa kilaani kitendo cha baba zao katika kuwaua manabii ambao Mungu alikuwa amewatuma wakiwa na jumbe za karipio na maonyo yaliyotumika nyakati zile. Upesi walijaza kipimo cha uovu wa baba zao kwa kumuua mwana wa Mungu. Hilo lilionyesha kwamba wangefanya kama walivyofanya baba zao kama wangeishi katika siku zao. Hivyo tunaona kwamba kweli za leo ni kweli za kupima. Nasikia jamani, mnasema kama tungekuwa hapo, lakini ninyi mnapanga kufanya nini? Kumuua Kristo. Maana yake hata ninyi mngekuwepo enzi za wazee wenu, bado mngekushiriki katika kufanya nini? Kuwaua manabii. 20. Ni nini yalikuwa matokeo ya Wayahudi kutomkubali Kristo? Nisomee Luka 19:41 hadi 42 na utamalizia na Mathayo 23:38.
Inasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Tazama, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Asante. 21. Je, kutakuwa na ujumbe maalum kwa siku za mwisho? Nisomee Mathayo 24:44 hadi 45.
Kwa hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa maana katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake?
Kumbuka, katika siku za mwisho utakuja ujumbe ambao utakuwa chakula kwa wakati wake kwa watu. Hili lazima liwe onyo kuhusu ujio wa Bwana upesi na maandalizi muhimu ya kukutana naye, kwa sababu ujumbe kama huo haukuhubiriwa siku zote, sio uthibitisho kwamba haupaswi kutangazwa sasa. Katika hotuba yake ya kuaga mababa wasafirio, Pilgrim Fathers walipoondoka Uholanzi kwenda Marekani, John Robinson alisema, Bwana anajua kama nitakuja kuona nyuso zenu tena, lakini ikiwa Bwana ameweka hayo au la, na waagiza mbele ya Mungu na malaika zake wateule, msinifuate zaidi ya vile nilivyomfuata Kristo. Ikiwa Mungu atawafunulia jambo lolote kwa chombo kingine chochote au chake, Mwe tayari kulipokea jinsi mlivyowahi kupokea ukweli wowote kupitia huduma yangu, kwani nina uhakika sana kwamba Bwana ana ukweli zaidi na nuru ambayo bado itakuja kutoka katika neno lake takatifu. Nasikia hapo jamani? Wasabato wao nasema Ellen G. White ndio wa mwisho, kana kwamba wamemfunga Mungu hawezi kuongezeka zaidi. Anasema kwa upande wangu siwezi kuomboleza vya kutosha hali ya makanisa ya matengenezo ambayo yamefikia kipindi katika dini kwamba hayatakwenda mbali zaidi ya zana za matengenezo yao. Waluteri hawezi kuvutwa kwenda mbali zaidi ya vile Luther alivyoona, na Wakalvini unaona wanashikilia sana pale walipoachwa na yule mtu mkuu wa Mungu ambaye bado hakuwa ameona mambo yote. Hii ni taabu sana ya kuomboleza, kwani ingawa walikuwa na mianga inayowaka na kuangaza wakati wao, bado hawakupenya ndani ya shauri zima la Mungu. Lakini ikiwa wangekuwa wanaishi sasa, wangekuwa tayari kukumbatia nuru zaidi kama ile walioipokea kwanza. 23, 22. Je, Kristo anasema nini juu ya mtumishi yule ambaye ajapo hupatikana akitoa chakula kwa wakati wake? Mtumishi wa Mungu anasemaje? Nisomee mstari wa 46.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Ehe, yule mtumwa ambaye anakuta anafanya nini? Anatoa chakula cha kweli wa leo. Maelezo: kuja kwa Kristo katika utukufu limekuwa tumaini la waaminifu katika nyakati zote. Luther alitangaza namna gani? Alitangaza hivi, nisomee hapo.
Nasema, najiaminisha nafsi yangu ya kwamba siku ya hukumu haitakosekana miaka 300 kamili. Mungu hawezi kuuacha ulimwengu huu mwovu kwa muda mrefu zaidi. Siku ile kuu inakaribia ambamo ufalume wa machukizo utapinduliwa.
Melanchthon alisemaje naye? Soma hapo.
Ulimwengu huu uliozeeka hauko mbali na mwisho wake.
Calvin aliwaamuru Wakristo wasisite wakitamani kwa bidii siku ya kuja kwa Kristo kama mojawapo ya matukio yote yenye mafanikio zaidi, na akatangaza kwamba jamii yote ya wanadamu ya waaminifu itaitazamia siku hiyo. Lazima tuwe na njaa ya Kristo, lazima tutafute, tutafakari, aliongeza, mpaka mapambazuko ya siku hiyo kuu, wakati Bwana wetu atakapodhihirisha kabisa utukufu wa ufalme wake. Knox mwana matengenezo wa Scotland alisema, je, Bwana wetu Yesu hakuchukua miili yetu mbinguni naye hatarejea? Tunajua kwamba yeye atarejea, na hivyo kwa mwendo wa haraka. Ridley na Latimer ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya ukweli, walitazamia kwa imani kuja kwa Bwana. Ridley aliandika, ulimwengu bila shaka hii ninaamini na kwa hivyo nasema unakaribia mwisho. Sikia hapo jamani. Baxter naye alisema, hebu nisomee Baxter. Huyu alikuwa kijana tu mwana matengenezo mwenye ambaye alikuwa na ujasiri kule Ufaransa. Soma hapo.
Inasema mawazo ya kuja kwa Bwana ni matamu sana na ya furaha kwangu. Ni kazi ya imani na tabia ya watakatifu wake kupenda kuonekana kwake na kutazamia tumaini hilo lenye baraka.
Asante. 23 anasema nini utakuwa mzigo wa ujumbe wa injili wa kufunga? Eti utakuwa ujumbe wa namna gani? Soma hapo Ufunuo 14:7 hadi 10, soma.
Inasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Babeli umeanguka, umeanguka. Mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, huyo atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
24 anasema hivi, wale wanaokubali ujumbe huu wanaelezwaje? Nisomee mstari wa 12.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Haya. Je, kazi hii inapaswa kutekelezwa kwa bidii kiasi gani? Soma Luka 14:23.
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani. Anasema ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Asante. Kumbuka kazi hii sasa inaendelea. Mnasikia jamani? Katika kila sehemu ya ulimwengu sauti ya ujumbe huu wa kufunga wa Injili inasikika na watu wanahimizwa kuikubali na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo na ufalme. Angalia Bible Reading sura ya 56, tutaendelea kesho. Haya, hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu au kitabu eh? Cha kwanza ni Badiliko la Kuupokea Utatu, shilingi 5,000 kwa bei ya rejareja na 2,500 kwa bei ya jumla. Kwa Kenya hiki ni shilingi 300. Takipata pale kwa Onderi. Shirika la Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Kwa Kenya pale nadhani shilingi 350 hadi 400. Neno Alifanyika Mwili shilingi 8,000. Pale Kenya kitakuwa kati ya 400 na 500. Inapatikana pale kwa Onderi. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee na sehemu ya pili juu ya mpepeto au mtikisiko, shaking, unaoendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuelewa kweli za milele na tukaweza kuhubiri kweli za milele bila kujali matokeo yatakuwaje kwetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.